Simanzi na huzuni vimetawala katika makaburi ya kitongoji cha Kipondoda wilayani Manyoni mkoani Singida baada ya watu wasiojulikana kufukua kaburi la mtoto Christian Samson aliyekuwa na umri wa mwaka mmoja na mwezi mmoja aliyezikwa siku ya Jumapili iliyopita. Baada ya kukuta kaburi limefukuliwa, ndugu kwa kushirikiana na wananchi katika kitongoji hicho wametafuta mwili huo bila mafanikio kwa zaidi ya saa 4. Hii si mara ya kwanza kutokea kwa vitendo vya ufukuaji wa makaburi katika wilaya hiyo. Mkuu wa wilaya Manyoni ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo, Rahabu Mwagisa, akiwa katika tukio hilo amezungumzia vitendo hivyo.
Cha kwanza ni waombe tusiwe na hali yoyote ya taharuki. Serikali inafanya kazi kwa kupitia jeshi la polisi. Tumeanza kufanya kazi na tunaendelea. Najua mtauliza hili tukio sio la kwanza, ni kama la tatu kutokea hapa. Lakini jeshi la polisi limefanya kazi na tumeweza kukamata baadhi ya watu ambao mpaka sasa hivi wako mahakamani na kesi zinaendelea. Kwa nina matumaini makubwa hata hao waliohusika kwenye tukio hili la kufukua kaburi la huyu mtoto na kuweza kumchukua, tutaweza kuwapata. Lakini tunakemea vikali matukio haya au tukio hili ambalo limeweza kutokea. Ni waahidi tu linafanyiwa kazi na tutakwenda kuwapata hao watu waliohusika kufanya kitendo hichi kiovu.
Mkuu wa upelelezi wilayani Manyoni Peter Makala amewataka wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ambalo linaendelea kufuatilia tukio hilo kuwabaini wanaohusika na ukatili huo.
Huu ni ukatili uliopitiliza. Niliongea na bwana mmoja akasema ni dhambi kubwa iliyopitiliza. Dhambi zote ni sawa, lakini dhambi hii ni kubwa mno. Sasa namna gani tunakomesha dhambi hizi? Ni ushirikiano wenu ninyi na sisi jeshi la polisi na serikali kwa ujumla. Tunachoomba mtupe taarifa za ukweli. Watu hawa mnawafahamu. Watu hawa wanaishi miongoni mwenu. Watu hawa ni sehemu yenu, ni ndugu zenu kwa namna moja ama nyingine. Aidha ni wakazi wa hapa au ni wageni wanakuja kutoka sehemu nyingine. Inawezekana hata wanafikia majumbani mwetu.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi wa kitongoji cha Kipondoda, mwenyekiti wa kitongoji hicho Jackson Job anasema,
Inawezekana hata majanga mengine ya madhara, mvua zinyeshi, shida mbalimbali, inawezekana ni uharibifu huu mkubwa ambao unatokea. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tuwe tu wapole, kwa kuwa vyombo viko kazini vinaendelea na uchunguzi wao. Hatua ya awali iliyofanyika hapa tumeona wote. Kwa kuwa tuko hapa na mwili wa mtoto haujapatikana, jeneza hilo sasa litachukuliwa, litaenda polisi, na sisi wengine tutaendelea na maisha yetu mengine ya kawaida.
Hii ni Wasafi Media, mimi ni Ferdinand Irunde kutoka hapa mkoani Singida.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.